Mambo vipi? Karibu sana, hii ni Bongo Fasta na kama ilivyo kawaida leo tumekutana tena kwenye video nyingine yenye kuleta uchambuzi na vitu mbalimbali ambavyo tumekuwa tukivifanya hapa Bongo Fasta, na nisikufiche kwamba video zetu tumekuwa tukizifanya kupitia uchambuzi wa umakini kabisa na kufuatia vyanzo tunavyoviamini. Kama ni mara yako ya kwanza unakutana na channel ya Bongo Fasta kupitia video hii, basi utambue kwamba Bongo Fasta ni moja kati ya channel kubwa kutoka Afrika ambazo zimekuwa zikifanya uchambuzi wa mambo mbalimbali yanayohusu burudani, wasanii pamoja na vitu mbalimbali ambavyo unahitaji kuvifahamu. Kwa hiyo katika video hii hapa kuna uchambuzi mwingine ambao tunaamini utakwenda kuongezea kitu, na leo kama tulivyoweza kufanya kupitia video iliyopita ambapo tulitoa sababu tatu ambazo zinaeleza kwamba bado Wema Sepetu anampenda Diamond Platnumz, lakini pia siku ya leo tumeandaa video nyingine ambayo inahusiana na sababu tatu kwa nini Diamond Platnumz hampendi Hamisa Mobetto. Kama wewe ni mfuatiliaji wa masuala ya burudani hasa ya Tanzania, utakuwa unafahamu Diamond Platnumz ni nani, lakini pia utakuwa unafahamu Hamisa Mobetto ni nani. Kwa wale wasiofahamu kwamba Hamisa Mobetto ni mzazi mwenza wa Diamond ambaye wamefanikiwa kuweza kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Dylan. Lakini pia licha ya kuweza kupata mtoto huyu, mahusiano ya Diamond pamoja na Hamisa Mobetto hayajawahi kuwa sawa, na hii imeweza kutufanya sisi tuweze kuandaa video hii hapa inayohusiana na sababu ambazo zinafanya Diamond Platnumz asimpende Hamisa Mobetto, kwa sababu ni tofauti kabisa na mahusiano mengi ambayo Diamond amekuwa akipita. Kwa Hamisa Mobetto imekuwa tofauti kidogo na jinsi ambavyo wanachukuliana yeye Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Na sababu hizi hapa tumeziangalia kutoka kwao wawili wote, Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo sababu hizi lazima moja kwa moja zinawahusu wao, wala haziwahusu watu wengine wa nje, wala tabia ambazo hazihusiani na wao. Sababu ya kwanza inayofanya tuamini kwamba Diamond Platnumz hampendi Hamisa Mobetto ni kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikidaiwa kwamba Hamisa Mobetto alikuwa anahitaji kuwa maarufu au anataka akuze umaarufu wake kupitia Diamond Platnumz. Na lazima tukubali kwamba Hamisa Mobetto licha ya kuwa anafanya kazi zake nyingi, lakini mahusiano yake pamoja na Diamond Platnumz yamemfanya amezungumziwa sana kwenye vyombo vya habari, na hata ambao hawakumjua basi walianza kumjua kipindi hiko. Na mahusiano yao yalikuwa ni ya siri siri kwa sababu Diamond kipindi hicho alikuwa na Zari Boss Lady, kwa hiyo Hamisa Mobetto alikuwa ni kama side chick au tuseme kwa lugha ya Kiswahili mchepuko. Kutokana na mahusiano hayo kuwa ya siri, basi Hamisa Mobetto akawa anashutumiwa kwamba alitaka mahusiano hayo yafahamike ili aweze kupata kiki mjini, aweze kufahamika kwamba yeye ndo anatoka na Diamond. Na lazima tukubali kwamba mahusiano ya Diamond au watu ambao wamekuwa wakitoka na Diamond mara nyingi wamekuwa wakifahamika kutokana na mahusiano hayo. Tumeona watu wengi sana ambao wamefahamika Tanzania, wamefahamika Kenya na Uganda na nchi mbalimbali kutokana na mahusiano yao na Diamond. Kwa hiyo inadaiwa kwamba Hamisa Mobetto pia aliweza kuwa anajaribu bahati yake ya kuweza kufahamika sehemu mbalimbali za dunia na Afrika kwa sababu tu ya kuwa anatoka na Diamond. Na hilo liliweza kuleta mtafaruku mkubwa kati ya Diamond pamoja na Hamisa Mobetto, lakini pia kwa mashabiki ambao walikuwa wanaona kabisa Hamisa Mobetto anaingilia mapenzi ya Diamond pamoja na Zari, kwa sababu kipindi hicho Diamond alikuwa ameshapata mtoto na Zari, kwa hiyo walikuwa wako karibu sana kiasi kwamba ndoa tu ndio ilikuwa inasubiriwa, kwa sababu Zari alikuwa anafahamika kina Diamond, alikuwa anakaa sana Madale, lakini pia Diamond alikuwa anafahamika nyumbani kwa kina Zari the Boss Lady. Kwa hiyo kitendo cha Hamisa Mobetto kuingilia katikati kilikuwa ni kitendo ambacho kilikuwa hakipendwi na watu wengi, na watu wakidai kwamba anapenda umaarufu na vitu kama hivyo. Na baadaye Hamisa Mobetto akaja akapata mimba ya mtoto wao Dylan, na watu wengi wakamnyoshia vidole kwamba Hamisa Mobetto ameweza kuipata mimba hiyo ikiwa ni moja kati ya mpango wake wa kuweza kuzaa na Diamond ili aweze kupata umaarufu na vitu kama hivyo, kiasi kwamba watu walidai kwamba Diamond Platnumz hakupanga kuweza kuipata mimba hiyo, kwamba hakupanga kuweza kuzaa na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Hamisa Mobetto aliweza kujitegesha ili mimba hiyo ipatikane ili Diamond asiwe na ujanja mbele yake, na kitu ambacho kilifanikiwa na kuweza kupatikana mtoto anaitwa Dylan. Lakini swala ambalo linatufanya tuamini kwamba Diamond hakuplani kuhusiana na ujauzito wa mtoto huyo wala mimba au kuzaa na Hamisa Mobetto ni kuhusiana na vitendo ambavyo Diamond alikuwa akimfanyia Hamisa Mobetto baada ya kugundua kwamba ana mimba yake, lakini pia baada ya kugundua kwamba Hamisa Mobetto amejifungua, kwa sababu kwa mara ya kwanza Diamond alikuwa anakataa kwamba ile mimba sio ya kwake wala mtoto sio wa kwake. Na haya tunaweza kuyathibitisha kwenye nyimbo yake ambayo alifanya remix ya All the Way Up. Aliweza kusema nasikia naitwa Baba Duli, aisee kuna mambo mitaani, akimaanisha kwamba Duli ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto sio mtoto wake, lakini anashangaa kwa nini watu wanamuita yeye Baba Duli. Na kitendo kama hicho kiliweza kulaaniwa na watu wengi sana. Lakini pia tarehe 17 Agosti 2017 Diamond aliamua kuandika tweet kwenye ukurasa wake wa Instagram kuthibitisha kwamba Hamisa Mobetto amekuwa akitaka umaarufu kupitia yeye au kupitia maisha yake. Japokuwa jina la Hamisa Mobetto alikuweza kutajwa kwenye tweet hiyo, lakini wataalamu wa mambo moja kwa moja waliweza kugusia kwamba aliyeongelewa hapo ni Hamisa Mobetto, kutokana na kwamba ni kweli kwamba Hamisa Mobetto anataka umaarufu kupitia Diamond Platnumz, lakini Diamond mwenyewe aliishia tu kwa kuandika tweet kama hiyo. Ukiweza kulinki matukio kwamba aliweza kumkataa mtoto, lakini pia anakuja kuandika "bitch is dying for fame", maana yake alionyesha kabisa wazi anayemzungumzia hapa ni Hamisa Mobetto, na ni kitu ambacho kiliweza kuwafanya watu wengi waamini kwamba Hamisa Mobetto anachokitaka kwa Diamond kilikuwa ni kupata umaarufu, na kitu ambacho alianza kufanikiwa baada ya kupata huyu mtoto, kwa sababu watu wengi wakaanza kujua kwamba Hamisa Mobetto amezaa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kitu ambacho kikaweza kuwafanya wawe karibu, lakini pia watu wakaanza kumponda Diamond wakidai kwa nini unakataa mtoto wakati mwanamke ulikuwa naye ni kweli. Lakini Diamond alikuwa akishikilia msimamo wake wa kuweza kukataa, kwa sababu kipindi hiko alikuwa na Zari the Boss Lady na mahusiano yao yalikuwa kwenye sehemu nzuri sana. Kwa hiyo haikuwa rahisi kwa Diamond kuweza kukubali kwamba yule mtoto ni wa kwake au kweli kwamba alikuwa anatoka na Hamisa Mobetto, kitu ambacho kilizidi kumfanya Hamisa Mobetto aonekane ni mtu mbaya, aonekane anataka umaarufu kwa Diamond, na Diamond akaanza kumchukia na kumkwepa Hamisa Mobetto kwa sababu alionekana anataka afahamike kupitia Diamond Platnumz, na swala la mtoto ndo likawa kama fimbo kwa Diamond Platnumz. Sababu hiyo hiyo ya Diamond Platnumz kuweza kumchukia Hamisa Mobetto kutokana na kutaka umaarufu iliweza kupelekea kwenye sababu namba 2 ambayo ilikuwa ni kitendo cha Hamisa Mobetto kutaka kuwagombanisha Zari pamoja na Diamond Platnumz. Na imekuwa ni kawaida kwamba side chicks au michepuko imekuwa inatamani kuwa main road au kuwa njia kuu, kiasi kwamba huwa wanaanza kuhatarisha mahusiano kamili ya mtu husika. Na hii iliweza kumtokea Diamond kwa sababu Hamisa Mobetto alionekana anaanza kufanya vitu ambavyo vilikuwa vinahatarisha mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Na tukumbuke kwamba kipindi hicho Diamond hakuwa tayari hata kidogo kuweza kumpoteza Zari the Boss Lady kutokana na kwamba walikuwa washaanza kujenga familia na walikuwa kwenye sehemu nzuri, wanapata mafanikio na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitendo cha Hamisa Mobetto kuanza kutaka kuingilia katikati kilimfanya Diamond Platnumz amchukie sana Hamisa Mobetto kiasi kwamba alikuwa akimkataa na vitu kama hivyo, na hawajawahi kuonekana sehemu ya public wakiwa pamoja kama wapenzi, kwa sababu Diamond alikuwa anaficha sana kitu hicho ili asionekane anamcheat Zari, mtu ambaye alikuwa anampenda sana na walikuwa wanapendana sana. Na Diamond alikiri kwamba kweli Zari alikuwa anampenda na aliweza kujua kabisa kwamba haya ni mapenzi ya kweli kutoka kwa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo kitendo ambacho alikuwa anakifanya au vitendo alivyokuwa anavifanya Hamisa Mobetto vilionekana wazi kwamba anahitaji kuwagombanisha Diamond pamoja na Zari ili aweze kuwa katikati au ili aweze kumfaidi Diamond na kuwa naye peke yake, kitu ambacho Diamond alikigundua na kuanza kumkwepa Hamisa Mobetto na kumchukia na kumsema vibaya na vitu kama hivyo, akawa anamtreat vibaya kabisa, kitu ambacho Hamisa Mobetto alikuwa anazidi kung'ang'ania kuweza kuwa karibu na Diamond na vitu kama hivyo. Na hii tunaweza kuithibitisha kutokana na kitendo ambacho kilitokea mwezi Septemba 2016 ambapo Hamisa Mobetto alikwenda nyumbani kwa Diamond kiwiziwizi wakati Zari Boss Lady akiwa South Africa na akaweza kulala pale. Lakini katika kitendo chake cha kulala katika nyumba hiyo aliweza kuacha vitu ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kuvikuta, na kitendo kama hicho inasemekana alikifanya makusudi kabisa. Na baadaye Zari alivyorudi aliweza kuandika kitu ambacho kiliwafanya watu wengi kwamba wagundue kwamba kuna kitu Hamisa Mobetto amekiacha nyumbani kwa Diamond, na kilikuwa si kingine, zilikuwa ni hereni ambazo zilikuwa za Hamisa Mobetto ambazo aliamua kuziacha nyumbani kwa Diamond makusudi ili Zari the Boss Lady akiweza kuzikuta basi iwe tatizo kwa Diamond, ikiwezekana waachane ili yeye aendelee kuwa na Diamond Platnumz. Lakini Zari the Boss Lady alionekana ni mtu imara sana kwa sababu aliweza kuandika kupitia Snapchat yake pamoja na story kwenye sehemu ya Instagram, aliweza kuziweka hereni hizo, alizipiga picha hereni hizo, lakini pia akaweza kuandika maneno, akaandika "They will always leave their cheap stuff in your bedroom to show their presence", akimaanisha daima watajaribu kuacha vitu vya bei rahisi chumbani kwako ili waonyeshe uwepo wao au kwamba waonyeshe walikuwepo. Na hiyo ndio tweet ambayo aliandika Zari the Boss Lady. Lakini pia akaendelea kumtupia madongo Hamisa Mobetto, akaandika "You can't clean my bedroom, no my bathroom. Do you ever clean your pussy?" Akimaanisha huwezi kusafisha chumba changu cha kulala wala bafuni kwangu. Je, utaweza kujisafisha sehemu zako za siri? Hizi ni moja kati ya caption ambazo alikuwa akiziandika Zari the Boss Lady ambazo zinadaiwa kwenda kwa Hamisa Mobetto kutokana na kitendo chake cha kuacha hereni zake chumbani kwa Zari Madale. Lakini pia aliendelea kutupa vijembe akaandika "She borrows clothes from social media and edits herself but can't clean or wash herself", kimaanisha anaazima nguo katika mitandao ya kijamii na kuweza kujiedit lakini hawezi kujisafisha yeye mwenyewe. Lakini pia akaandika "The things men pick from streets, bado naihangaika."
Akimaanisha kwamba vitu ambavyo wanaume wanaviokota huko mitaani bado nahangaika. Lakini pia aliweza kumalizia, "If you think you are woman enough, come find me at my house and claim your cheap things," akimaanisha kwamba kama unajihisi wewe ni mwanamke kamili, njoo nyumbani kwangu na uweze kudai vitu vyako, akimaanisha hizi hereni na vitu mbalimbali ambavyo Hamisa Mobetto anadaiwa kuweza kuviacha. Kwa hiyo kitendo cha Hamisa Mobetto kuweza kufanya kitu kama hicho kiliweza kusababisha kwamba Zari the Boss Lady aweze kupata hasira sana na kuweza kutupa madongo mbalimbali kupitia mtandao wa kijamii kwenda kwa Hamisa Mobetto, na hichi ni kitu ambacho kiliweza kusababisha Diamond Platnumz amchukie sana Hamisa Mobetto kwa sababu ilionekana anataka kumgombanisha yeye pamoja na Zari the Boss Lady. Lakini sababu ya tatu na ya mwisho ambayo iliweza kumfanya Diamond Platnumz asimpende hata kidogo Hamisa Mobetto ni kutokana na kwamba mama yake Diamond pia hakumpenda Hamisa Mobetto. Lazima tukubali kwamba Diamond na mama yake ni zaidi ya mama na mzazi, kwa sababu wamefikia kwenye hatua ya urafiki kiasi kwamba mama yake Diamond anamlinda sana Diamond, lakini pia Diamond anamsikiliza sana mama yake, kitu ambacho kiliweza kusababisha Diamond aweze kumkataa Hamisa Mobetto kutokana na kwamba Hamisa Mobetto na mama yake Diamond hawakuonekana kupatana vizuri. Mama yake Diamond alionekana anamchukia sana Hamisa Mobetto, kitu ambacho Diamond aliona hakitawezekana wala hawatafika popote na Hamisa Mobetto ikiwa mama yake mzazi anamkataa Hamisa Mobetto na hampendi Hamisa Mobetto. Unaweza ukajiuliza, je, tuliweza kujuaje kwamba mama yake Diamond hampendi Hamisa Mobetto? Je, hujawahi kusikia kwamba mama yake Diamond ilifikia hatua alimpiga makofi Hamisa Mobetto? Basi hii ndo nakujuza leo. Hizi ni rumors ambazo zilianza kuenea mwezi Mei 2018 ambazo zilidai mama yake Diamond alimchapa makofi Hamisa Mobetto. Na baada ya watu kuweza kumtafuta mama yake Diamond na kufanya naye interview, mama yake Diamond aliamua kufunguka na kusema story nzima ambayo ilisababisha yeye aweze kumchapa makofi Hamisa Mobetto. Mama yake Diamond alidai kwamba Mei 13 walikuwa wakitoka kwenye show ya moja kati ya wasanii waliopo WCB anayefahamika kwa jina la Mbosso, na baada ya kurudi nyumbani mama yake Diamond alikwenda chumbani kwake, lakini hakujua kwamba humo ndani kuna mwanamke mwingine ambaye ni Hamisa Mobetto. Anadai kwamba hata asubuhi alipoamka aliamua kuondoka, lakini aliporudi alishangaa na kuweza kukasirishwa na kitendo cha kumkuta Hamisa Mobetto nyumbani kwake na kudai kwamba kama aliweza kuingia kisirisiri imekuwaje ameshindwa kutoka asubuhi wakati yeye yupo. Kwa hiyo kitendo kama hicho aliona kama imekuwa ni dharau kwake, lakini pia ukizingatia kwamba Zari the Boss Lady ndo alikuwa mama mwenye nyumba wa nyumba ya Madale na ndio mama yake Diamond anamtambua kwamba ndio mkwe wake au ndio mpenzi au ndio mwanamke ambaye mtoto wake Diamond anatakiwa kuwa naye. Kwa hiyo kitendo cha Hamisa Mobetto kuwepo katika nyumba ya Madale kilimkasirisha sana kiasi kwamba akaamua kwenda kumsubiri getini, na hata alipokuwa akitoka Hamisa Mobetto alikutana uso kwa uso na mamake Diamond, kitu ambacho kilimfanya aweze kupigwa na mamake Diamond akabaki na wigi na vitu kama hivyo. Bahati nzuri Diamond mwenyewe aliweza kuamlia. Kwa hiyo tangu hapo mamake Diamond amekuwa akimchukia sana Hamisa Mobetto na akaahidi kwamba akimuona tena nyumbani kwake atamfanyia kitu kibaya kwa sababu hampendi na wala hahitaji kuwa karibu, wala anadai kwamba Hamisa Mobetto sio wife material na vitu kama hivyo, kitendo ambacho kilimfanya Diamond aamini kwamba hakuna future kati yake na Hamisa Mobetto na kwamba Hamisa Mobetto amekuwa akimletea ugomvi yeye na mama yake, lakini kubwa zaidi alikuwa akimletea matatizo ya kuweza kugombana na mke wake mtarajiwa kwa kipindi hicho ambaye alikuwa ni Zari the Boss Lady. Ugomvi wa Hamisa Mobetto pamoja na mama yake Diamond haukuishia hapo. Baadaye hata Hamisa Mobetto alivyoweza kujifungua mtoto ambaye ni Dylan, mama yake Diamond alionekana kabisa kama hampendi yule mtoto na hakuonekana kama anamkubali kama kina Tiffah pamoja na Nillan ambao wako kule South Africa ambao Diamond aliweza kuzaa na Zari the Boss Lady. Lakini ugomvi wao uliweza kufikia kileleni mpaka ilipofika Septemba 4, 2018 ambapo lilizuka jambo kubwa sana ambalo liliweza kusababisha mama yake Diamond pamoja na Hamisa Mobetto wasipikike chungu kimoja wala wasipatane, lakini pia iliweza kuvunja ule uaminifu wa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Swala hilo lilimchukiza kabisa Diamond Platnumz na kuamua kabisa kumweka pembeni Hamisa Mobetto na kuweza kumuona kama ni mtu ambaye asiyefaa katika maisha yake, lakini pia kumuona mtu ambaye ni hatari katika maisha yake. Septemba 4, 2018 ndio siku ambayo Diamond aliweza kupokea audio ambazo zilidaiwa kwamba sauti zilizomo ndani ya hizo audio ni sauti ya mama yake Hamisa Mobetto pamoja na Hamisa Mobetto mwenyewe wakiongea na mtu ambaye anadhaniwa kuwa ni mganga kwa ajili ya kutaka msaada ili aweze kuwasaidia kumroga Diamond pamoja na mama yake ili Hamisa Mobetto aweze kupendwa nyumbani kwa Diamond, kutokana na kwamba Hamisa Mobetto alionekana hapendwi na familia nzima ukihusianisha Diamond mwenyewe. Kwa hiyo kitendo cha hizo audio kuweza kusambaa mitandaoni pamoja na kumfikia Diamond mwenyewe, na siku ya kesho yake, siku ya tarehe 5, aliweza kuzungumza kupitia Wasafi TV akadai kwamba mtu ambaye anataka kumroga mama yake pamoja na kumroga yeye mwenyewe basi ni mtu ambaye hafai kabisa katika maisha yake. Kwa hiyo hiyo ndio siku ambayo Diamond aliweza kufunga vilago na kuanza kumchukia kabisa Hamisa Mobetto, na ndio maana mpaka leo Diamond na Hamisa Mobetto hawaonekani kabisa wakiwa pamoja wala kupikika chungu kimoja, kutokana na kwamba Diamond aliamua kumchukia kabisa Hamisa Mobetto na wala hataki kuwa naye tena, tofauti na vitu ambavyo vilikuwa vikitokea huko nyuma, ambapo baadaye zilikuwa zinasambaa rumors kwamba Hamisa Mobetto wako na Diamond, lakini pia zilivuja video wakiwa wanaonekana kitandani. Kwa hiyo walikuwa wanaonana, lakini baada ya kutokea hili swala la mwisho, Diamond Platnumz alikata tamaa kabisa na aliweza kumchukia moja kwa moja Hamisa Mobetto. Ndio kitendo ambacho kinasababisha kwamba Diamond Platnumz haonekani kabisa akiwa karibu na familia ya Hamisa Mobetto kama ambavyo anahitaji kuwa karibu na watoto wake waliopo South Africa. Toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, niambie, je, unahisi ni kweli kwamba hizi sababu zinasababisha Diamond amchukie Hamisa Mobetto? Na je, kama kuna sababu zingine niandikie kwenye sehemu ya comment, je, ni sababu zipi hizo? Lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta pamoja na kwenda kwenye mtandao wa Instagram kwa kuweza kusearch Bongo Fasta na kuweza kutufollow kule. Mpaka video nyingine hapa hapa Bongo Fasta.